Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, Afrika nzima, ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu Simba ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa, wanakwenda kualika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda, embu bonyeza like katika video hii. Kama unaamini Yanga atakwenda kushinda katika mchezo huu, bonyeza like, alafu nenda eneo la comment hapo chini, ka comment kuelekea katika mchezo huu, wewe ni mshabiki wa timu gani, na je, timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu, na ni ushindi wa goli ngapi? Shuka hapo chini comment, utakuwa umetisha kinoma na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako kuelekea katika mchezo huu unaovuta hisia za mashabiki wengi nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 25, basi Yanga ameshinda mechi 23 akidraw mechi mbili tu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 50 naye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba Yanga goal difference ni magoli 39. Fahamu Yanga ndiyo timu ambayo haijafungwa magoli mengi kuliko timu yote ya ligi kuu ya NBC. Wameruhusu magoli 11 na Yanga ana pointi 68 zinazomfanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, wao wameweza kucheza mechi 25 sawasawa na mechi za Yanga, na Simba Sports Club ameshinda mechi zake 18 akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga magoli 60 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 46 na Simba ana pointi 60. Fahamu Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ile ya ligi kuu ya NBC. Mchezo huu unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu iwapo Yanga atakwenda kushinda, basi katika alama zake 68 atakuwa akiongeza alama 3 atafikisha alama 71. Kwa hiyo Yanga itamuhitaji mechi moja tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba hawako tayari kuiona Simba ikitangazwa kuwa bingwa mbele ya mchezo wao. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao timu hizi zote zitaingia kwa kujiami zaidi, Simba wakihitaji alama 3 ili weza kufufua angalau matumaini ya kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kuipunguza kasi ya Yanga kuweza kulitoa kombe hili la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kila timu inahitaji alama 3 ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club kupitia Yanga Sports Club, basi hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na ukiangalia orodha hii ni ya wale wachezaji ambao ni muhimu na ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni pigo zito kwa kikosi cha Yanga kwenda kuwakosa wachezaji hawa katika mchezo mkubwa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2 Aboutwalib Mshery ambaye alifanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu mpaka msimu unamalizika. Kwa hiyo huyu ndiye mchezaji wa kwanza ambaye Yanga amethibitisha atakwenda kuukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Na mchezaji wa pili ni Tuisila Kisinda TK Master Turbo Master aliumia katika mchezo wa mwisho ambao Yanga wameweza kukutana na Kagera Sugar. Mchezaji huyu ilimlazimika kutoka na nafasi yake kuingia Super Bernard Morrison. Kwa hiyo Tuisila Kisinda naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na mchezaji wa tatu ni mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambaye kwa upande mwingine yupo katika mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona Faisal Salum kwa mara ya kwanza tokea jiunge na Yanga, hii ndiyo dabi yake ambayo anakwenda kuikosa akiitazama kama mshabiki akiwa amekaa kwenye luninga na kuitazama debi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watatu wa Yanga ambao wamethibitika watakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba Sports.